Dha'iqatul mauti, itaonja mauti. Wanabluukum, hapa duniani tunakujaribuni, bisharri wal khairi fitna, kwa mambo mazuri na mengine mabaya, ule wa mtihani kwenu nyinyi. Wa ilaina turjauna, na kwetu sisi mtarejeshwa tu. Halafu zaidi ya hayo yamekuja mengine, kama kila nafsi inaonja mauti, malaika mbele kule watakuja kujidhani kwamba wao labda si katika nafsi za binadamu, wao ni katika ajisamu nurania. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitakufa. Ikiwa nafsi za binadamu na ajisamu nurania, kullu shay, kila kitu sasa halikun, wa yabda illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu peke yake. Wasmahu li maratan ukhra, nichukulieni tena vile vile uvumilivu mara nyingine, an antakila, niondoke kidogo, bihadharatikum, kwenye hadhara yenu. Alana tusogee kidogo ila baitil habib, kwenye nyumba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama kwamba tunajiona tuko pale siku za uhai wake. Kuna kitu nataka kwenda kuchukua kina faida kubwa. Linaltaqita almashhad alakhira, tukaokote pale pahala katika ushuhuda wa siku za mwisho mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na yeye vile vile kwenye kadhia hii imemkumba, imemkamata. Kadhia ambayo Jibril kateremka kumwambia ish ma shi'ta fa innaka mayitun, kwenye Qur'ani innaka mayitun wa innahum mayituna, alimradi wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hakuwa jambo jingine Muhammad ila mjumbe tu. Qad khalat, wamekwisha pita, min qablihi rusulu, kabla yake mitume wangapi? Afa imata, hivi akafa Muhammad kifo cha kawaida cha kuziba pumzi kwenye pua yake, au kutila, au akauawa vitani, ndo nini hilo jambo limehukumu mpaka kwake vile vile. Inqalabtum ala aqabikum, ndo mgeuke kwenye visigino vyenu mrudi nyuma. Waman yanqalib ala aqibaihi, na mwenye kugeuka nyuma kwenye visigino vyake ajue tu hasara ni yake yeye. Falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajizi Llahu shakirina, Mwenyezi Mungu bado ataendelea kuwalipa watakaoshukuru. Mambo yalikuwaje katika wakati wa mwisho? Ujitayarishe na wewe, time hiyo inakuja sasa, iko siku itakuwa ni siku ya mwisho. Walikukusanyikia watu siku ya kuzaliwa binadamu, wakapokezana, watu wamefurahi, wewe unalia huku watu wamefurahi. Na walikukusanyikia watu tena siku ulipoingia kwenye maisha ya ndoa, siku ulipokabidhiwa mke au mume kakabidhiwa mwanamke, walimkusanyikia watu siku ile kwa furaha kubwa. Na watakukusanyikia tena watu siku ya kuondoka duniani pia vile vile. Hapo sasa kwenye final, yategemea maisha yako namna gani umeyaendesha duniani. Wakati watu siku hiyo watakuwa wanalia kwa kifo chako, angalau wewe una moyo umetulizana, umefurahi, unarejea kwa Mola wako, Mola wako ameridhika na wewe. Lakini ukija ukirejea Mola wako ameghadhibika, itakuwa hatari kubwa. Hapo ndipo pahala ambapo tumepalenga sasa hivi. Dhahaba wafdun min as-sahabati, kilikwenda kikundi cha masahaba ila sayyidina Muhammadin, mpaka kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa ala firashi lmauti, kisha kuwa kitandani mtume kwenye kitanda cha kuondoka duniani. Ameshakwenda kwenye hija ya kuaga na katamka maneno kule, watu wakafahamu kwamba hija hii ndio ya mwisho, hatoiji tena. Na siku zake alikaa baada hija ya kuaga ile kama 73 tu. Umefika wakati sasa anachechemea chechemea, anakwenda kusalisha, mara kitakotako nyuma yake yuko Abubakar Siddiq anabalighi ile sala yenyewe. Hatimaye akashindwa kabisa, hawezi hata kuwaegemea watu kwenda msikitini, ilibidi abaki nyumbani. Wakeze ilibidi waamue, jamani, nye huyu mtu si wazamu tena huyu, hebu tumwachieni akae pahala pamoja tu alipoparidhia mwenyewe, tumuuguzieni pale. Huyu tena tusigombanie zamu yetu, zamu yangu, zamu yangu, hawezi tena zamu sasa hivi huyu. Tutizame suala lake.
Anauliza kila mara, kesho zamu ya nani? Aisha ndiyo huyu, bila shaka huyu kwenye moyo wake kuna jambo la Aisha atakakafie pale jama, na si yeye. Mwenyezi Mungu shampa kipaji mwenzetu Aisha, tumridhie. Wakakubaliana wakeze wote, ndiye akaugulie pale sasa, akamalizikie pale. Na mitume wanazikwa katika pale pahala ambapo wamefia pale pale, na Mwenyezi Mungu amependa nabii wake Muhammad afie kwenye hujratu Aisha, kapenda yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi kilipoingia kikundi cha maswahaba ila Sayyidina Muhammadin wa huwa ala firashi almauti, falamma dakhalu alayhi, walipoingia kwake wakiwa na wasiwasi mkubwa na unyonge mkubwa, qala lahum, mtume bado kauli anayo, akawaambia marhaban bikum, haya karibuni jamaa, karibuni, hayyakumullah, akupeni maamkizi mema Mwenyezi Mungu, wanafaakumullah, akunufaisheni Mwenyezi Mungu, wasaddadakumullah, akuunganisheni muwe kitu kimoja nyinyi watu. Wamekaa watu pale kimya, hali alionayo bwana mkubwa namuona, kwa hakika yasemayo yote sasa ni kweli. Sasa hawaamini wengine katika macho yao wanaoyaona pale, lakini ilibidi waamini. Mtume akawaambia, usini, naanza kujihusia mimi mwenyewe, wa iyakum, pamoja na kukuhusieni nyinyi, bitaqwallah, kwa jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, na kuhusieni, wasia wangu wa mwisho ni huo, wa adamul kibri, na kiwache kabisa kibri kutawala katika nyoyo zenu. Mkija mkikuta Qur'ani imesema kadhaa kadhaa, wacha kujivuna, wacha kumtegemea yote mwingine, nenda kwa Mwenyezi Mungu. Na mkinikuta mimi nimekaa pahala na kuongozeni jambo, msije mkasema kwamba kuna mwingine, kuna nani. Kibri hichi kiondoweni, kitakuzamisheni vibaya sana. Huu ni wasia wangu wa mwisho kabisa, usini wa iyakum bitaqwallah. Naanza kujihusia mwenyewe kwanza, na ninakuhusieni na nyinyi vile vile katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, wa adamul kibri, na kukosekana kibri katika vifua vyenu. Tena kibri hicho msikifanye kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume wake, wala msikifanye ala ibadillah, juu waja wa Mwenyezi Mungu vile, msiwatakabarie watu. Fi biladihi, katika miji yake Mwenyezi Mungu mwenyewe katika ardhi hii, wa ibadihi, na waja wake vile vile. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, qala li walakum, amesema kuniambia mimi na kukuambia nyie vile vile. Fa bi'sa mathwal mutakabbirina, kuna neno kalitumia Mwenyezi Mungu, basi fa bi'sa mathwal mutakabbirina, kuna hali mbaya sana ya kuishi pahala wale wenye viburi. Tuogopeni tamko hilo. Mwenyezi Mungu anasema fa bi'sa mathwal mutakabbirina. Limekuja tamko hili katika sura Zumar kwenye aya nambari 72. Likaja tamko jingine, tilka darul akhiratu, hiyo nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina, sisi tumeijalia kwa wale ambao la yuriduna uluwan, hawataki jeuri, fil ardhi, katika ardhi hii, wala fasada, wala hawataki uharibifu wa aina yoyote ile. Nyumba ya akhira imewekewa watu hao. Kwa hakika yule mwenye kibri na mwenye kufanya ufisadi kwa nyumba hii iko mbali na yeye kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza maneno yake kusema wal aqibatu, na mwisho mwema, lilmuttaqina, utathibitika kwa mchao Mwenyezi Mungu fakat. Hiyo ni sura Al-Qasas na aya nambari 83. Ndani mle alikuwemo Abdullah bin Mas'ud kwenye kikundi kutoka na Mtume. Wameanza kwanza kutamkiwa maneno mazito, watu wote kimya. Abdullah bin Mas'ud wa badaa Ibn Mas'ud yuwajjihu as'ilatan. Ibn Mas'ud akawa shupavu kidogo, akavunja kimya kile pale, akaanza kutia masuala kwa Mtume. Akaanza masala ila Rasulillah, kumpa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa Ibn Mas'ud hadha, na Ibn Mas'ud huyu rajulun, kwa ufupi katika tarehe ya masahaba, yeye ni mtu indama tahaddatha an nafsihi, wakati anapozungumza kuhusu nafsi yake, qala, amesema walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqi, mimi ninaapa Kwa yule ambaye alimpeleka Muhammad kwa jambo la haki. Mimi nasemaje? Ma fil Qur'ani aya, hakuna ndani ya Qur'ani haya hata moja, illa wa ana a'lamu, isipokuwa mimi ninajua, mata nazalat, lini imeteremka aya hiyo, wa aina nazalat, na wapi imeshuka, walimadha nazalat, na kwa nini imeshuka, mimi ninajua. Moja ya sifa alionayo hii, yuko pale kama anaongoza kikosi kuvunja ukimya mbele ya Mtume. Walaqad safahahu nabiyu, siku moja bwana Mtume alimpa mkono Bin Mas'udi dhata yaumin, wa wadaa yadahu, akaweka mkono wake mtukufu bwana Mtume fi yadi Ibn Mas'udi, kwenye mkono Ibn Mas'udi. Alipoweka, fawajada fiha jirahan, akakuta ndani yake Bin Mas'udi ana jeraha kidogo, akarusha mkono kaumia kidogo hivi. Min amalihi, kalipata katika kazi zake za kila siku mwenyewe. Ala lukmati aishihi, kazi za kutafuta tonge, riziki ya halali. Lam yakun Ibn Mas'ud, hakuwa Abdullah bin Mas'udi min dhawil aidi naima, katika wale watu wenye mikono laini kama pamba, yeye hakuwa hivyo. Wala ashabu almakatibi alfakhira, wala hakuwa ni katika watu ambao wanakaa katika maofisi ya kifahari fahari, hakuwa hivyo. Lam yakun fi ghurfatihi, hakukuwa chumbani kwake takyifi wakati huo, hamna AC, hamkuwemo. Wala an shimalihi television, wala kushotoni kwake hakukuwa television. Wala tahta qadamaihi sajada, wala chini ya miguu yake hakukuwa na mazulia ambayo taghusu fiha alaqdam, ukiweka unyayo na kwenda nchi mbili nzima chini, hakuwa nayo mambo hayo. Maisha yake yalikuwa kama maisha ya masahaba wengine, magumu magumu, mazito mazito, wakifanya kazi watu kwa mikono yao. Innama kana Ibn Mas'ud, hakika alikuwa Ibn Mas'udi yas'a ala luqmati aishihi, anahangaika kuipata riziki yake ya halali, bikaddi yamini, kwa nguvu za mkono wake wa kulia, biaraqi ljabini, na kutoka kijasho chembamba kwenye chepe cha uso. Falamma wadaa almustafa yadahu, alipoweka bwana Mtume mkono wake fi yadi Ibn Mas'udi, kwenye mkono wa Ibn Mas'udi, qala almustafa, hakustahimili Mtume, alisema inna hadhihi liyadi, mkono huu, mkono huu, la tamassuha naru abadan, hautogusa moto milele mkono huu, mkono huu. Ikapatikana bishara kwake vile vile bin Mas'udi kwamba moja kwa moja Mtume hasema ni kimasara masara, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Inna hadhihi liyadi, hakika mkono huu, la tamassuha an-nar, hautogusa moto abadan, milele. Huyu ndio ambaye atakivunja kile kimya sasa katika wakati wa siku za mwisho za Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'udin rajulun, ni mtu wa rijalu qalilun, na mtu kama yeye ni kidogo sana katika dunia. Kana kasira alqama, alikuwa ni mfupi wa umri, wa urefu wake mdogo, mfupi sana. Dakika sakaini, ana miundi ambayo imechomoza kuwa ni mikubwa magoti, lakini viguu vidogo. Ufupi wake Masudi, kama atakaa kitako mtu wa kawaida mwenye urefu wake wa kawaida, basi Masudi asimame nyuma yake, haonekani Masudi nyuma. Aliokaa kitako ndo mrefu zaidi. Yeye kasimama, inabidi aruke ruke chumi, haonekani nyuma kule. Alikuwa hivyo maskini. Siku moja saida shajaratan, alipanda mtende Masudi, liyati min thimariha, ili alete tunda zake. Mtume katamani kwa tende pale mbili tatu, Masudi kajitolea pale, anapanda juu. Lakini ule upandaji wenyewe, vile viguu vilivyokuwa na magoti yalivyokuwa, hakustahimili mtu pale. Kwa hakika walitizama, wataona da, mtu juu yule, walicheka watu. Falamma raat sahabatu, walipoona masahaba dikkata saqai, ile namna ya umbile la miguu yake, chini membamba, kwenye magoti makubwa. Ajibu, masahaba kwa staajabu. Faqala alhabib, bwana Mtume akavunja kicheko kile, akawaambia ataajabuna min saqai ibn Mas'ud, mnastaajabu katika miundi ya Ibn Mas'udi.
Basi nakwambieni, walladhi ba'athani bilhaqi, na apa kwa yule ambaye kanipeleka mimi kwa jambo la haki, inna saqa ibn Mas'ud, hakika miguu ya Ibn Mas'udi athqalu fil mizani min jabali Uhudin, ni mizito zaidi kwenye mizani ya thawabu kuliko mlima Uhudi. Aliyokwenda Maka akafika ziara pale kwenye eneo la vita vya Uhud piganwa, si ataona mlima ulivyotandawaa pale? Basi miguu ya Ibn Mas'ud ni mizito zaidi kuliko mlima ule. Akavunja Mtume vicheko. Hapana, si namna kama hiyo. Arrijalu la yuqasuna bitulin, watu hawapimwi ubora wao kwa sababu ya urefu, wala biardhin, wala kwa upana, wala bihaia, wala kwa haia waliotokeza nayo pale pahala, uhensamu wao, uzuri wao, kachana nywele na hivi na hivi, wala bithiyabin, wala kwa nguo. Innama rijalu tuqasu bilqulubi, watu wanapimwa na Mwenyezi Mungu kwenye nyoyo bwana. Watuqasu bil a'mali, na watu wanapimwa kwenye matendo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu hatizami kabisa nyuso zenu, rangi zenu, mili yenu, anaangalia kwenye nyoyo. Wa amalikum, na vitendo vyenu mnafanya nini. Isma'u, tegeni masikio sasa. Madha qala Ibn Mas'ud, nini kasema Abdullah ibn Mas'ud? Na sisi tunakwenda kwenye hali kama ile ambayo mtume alikuwa nayo wakati ule pale. Kama mtukufu wa viumbe kafika pahala pale, basi wewe mimbabi au la kujiweka tayari. Kama kulikuwa na masara mengi unafanya, basi sasa badilisha kidogo, kuwa serious sasa. Madha qala Ibn Mas'ud li habibina wa huwa ala firashi al-maut? Qala Ibn Mas'ud, mata al-ajalu ya Rasul Allah? Kwa unyonge kabisa anauliza, sauti haitoki na mkwaruzo. Lini ule muda utafika, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Sasa inabidi tuulize hivyo, kwa sababu kuna mambo tutagombana hapa sisi binadamu hapa. Qala rasulu, mtume akajibu, ya ibn Mas'ud, laqad dana al-ajalu, ule muda sasa hivi ushakurubia sana. Warafiqul a'la, urafiki wangu wa kwenda juu zaidi sasa hivi ndio umekurubia, pako pahala hapo, chafika pahala hapo sasa, na ngojea time yenyewe tufike. Wa sidratul muntaha, tayari sasa naanza kuona kila mara ule mkunazi unaomalizikia mambo yote, naanza kuona sura zile hivi sasa mimi. Ibn Mas'ud akafahamu kwamba sasa yasemwayo sasa yapo, na kama yapo yanakuja, mtume sasa atapata ile kadhia ya mauti sasa. Qala Ibn Mas'ud, akaambia na swali langu bwana mtume. Akaambia uliza. Faman yughassiluka ya Rasulullah, nani atakukosha wewe mwili wako mtume? Tuambie kabisa hapa kwa mapenzi yetu tulionayo hapa, tutagombana sote hapa sisi. Hebu tutajie utakaingia ndani kukosha mwili wako na nani? Qala, mtume akajibu, rijalun min ahli baiti, kwanza ni watu wanaume katika watu wa nyumba yangu waliohusiana na mimi kwa damu sana. Na siku zote maiti atakiwa ashughulikie mambo yake, ashughulikiwe na watu ambao wamemhusu sana. Kuna mambo ya siri kule wanataka watu wahifadhi kwenye maiti yao, wasitaje taje, lakini kama watamruhusu mtu kwa heshima yake wanaweza kumruhusu vile vile, lakini watu wa maiti hasa wa damu ndio wahusike zaidi. Al-adna fal-adna, waliokurubia kwa nasabu na waliokurubia, maa malaikatin kathirina, hawatakuwa peke yao wakoshaji, pamoja na malaika wengi watakuja. Na malaika hao sasa hivi wamejaa hapa chumbani, yaraunakum, nyewe wanakuoneni, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Washafika sasa hivi tabe hapa. Thumma madha, baada ya kujibiwa hili, kisha Ibn Mas'ud akauliza nini tena? Fima nukafinuk, tukukafinie nini ya Rasulullah? An-nabiyul azim khairu khalqi llahi wa innaka la'ala khuluqin azim, tukafinie nini ya Rasulullah? Qala, mtume akamwambia, mimi si katika maraisi, si katika wafalme, nataka sanda yangu iwe fi yamaniyatin, ni kile kitambaa kitengenezacho Yemen, baida, tena cheupe, ai yani fi thawbin abyadhin, katika nguo nyeupe. Kana yusnau, wakati ule ilikuwa ikitengenezwa fi biladi lyamani, katika miji ya Yemen. Ni kama hii bafta tunavyojua sisi, Qala bin Mas'ud asema peke yake, wenzake hawajiwezi, wanatetemeka mle ndani. Kauliza tena Masudi akamwambia, faman yusalli alaika ya Rasulullah, nani atasimama kuongoza swala ambayo anasaliwa maiti ya mtume wa Mungu? Wa anta al-imamu al-a'zam, wakati wewe ndo imamu wetu mkubwa. Leo nani asimame kusalisha katika jeneza lako? Qala alhabibu, mtume akajibu Mustafa, idha ghassaltumuni, sikilizeni, mtapokwisha kunikosha mimi, wakafantumuni, na mkanikafini mimi, fadauni ala shafiri alqabri saa, niachieni katika ukingo wa kabiri kwa muda kiasi hivi, wahdi, peke yangu, ondokeni. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwa sababu atakayenimiminia mimi rehma zake zote mwanzo kabisa ni kipenzi changu Allahu rabbul alamin. Inna Allaha, kwanza kabisa, wa malaikatahu, wa pili yake, yusalluna ala nabii, na baadaye ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kama ilivyokuja katika sura Ahzabi, ndiyo mpangilio ni kama ule. Fadauni ala shafiri alqabri, niachieni mimi kwenye ukingo wa kaburi saa, kwa muda, wahdi, peke yangu. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, thumma yusalli alayya Israfilu wa malakul mauti, kisha watakuja malaika Israfil, malakul mauti na malaika wengine katika malaikatul kibar. Thumma, baada ya hapo, udkhulu alayya, ingieni kwangu, jamaatin wa furada, kikundi kikundi na mtu mmoja mmoja, hakutokuwa na special imamu anaongoza sala yangu mimi. Njoni hivyo hivyo mmoja mmoja, kundi kikundi, wasallu alayya, munisalie mimi. Mtume akasema tena la mwisho, wa ablighu man ghaba min sahabati, na naomba nyinyi mlioko hapa nifikishieni kwa wasiokuwepo katika masahaba wangu, minni salam, waambieni kwamba ninawatolea salamu, ninawatakia amani. Wa ushidukum, na ninakushuhudisheni, annani, ya kwamba mimi usallimu ala kulli man qala la ilaha illa Allah, namsalimia kila mwenye kutoa tamko hili la ilaha illa Allah, na yeye vile vile mwambieni namjumuisha katika kumtakia amani kwa Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Mas'ud, kisha akasema la mwisho Ibn Mas'ud, faman yadfanuka ya Rasulullah, nani watakaoingia kwenye kaburi lako bwana Mtume kupokezana mwili wako na kuulaza katika mwana wa ndani? Mtume akajibu tena kwa mara nyingine, qala rijalun min ahli baiti, na hili vile vile msigombane, ni katika watu wa nyumba yangu, na hawatakuwa peke yao, maa malaikatin kathirina, watakuwa pamoja na malaika wengi mno. Yaraunakum, watakuwa na kuoneni nyinyi, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Alipomaliza maneno yale, wajaa malakul maut. Sasa akafika zamu yake kuingia malakul mauti, time ishasogea. Wadakhala ala rasulillah, akajongelea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakana alhabibu, wakati huo kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yamsahu wajhahu, anapangusa uso wake, bimain baridin, kwa maji yaliyo ya baridi. Wayad'u Allah, huku akiwa anamwomba Mwenyezi Mungu, qailan, kwa kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya sakarati lmauti, nipunguzie, nifanyie wepesi wa kitu kiitwacho sakarati lmauti, kimenizidi hivi sasa. Wayakulu, kisha akisema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakaratun, hakika kwenye kifo kuna mvinyo maalum atauonja kila mmoja. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema maneno kama haya. Hali yetu itakuwaje tukifika pale kama pale sisi? Anasema maneno hayo aliyotamkiwa na Mola wake, liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sisi tuliojaa madhambi kuanzia kwenye kichwa mpaka miguuni, pale tutakuwaje? Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mwenyezi Mungu anasema la ukhriju abdan min ad-dunya, mimi simtoe mja yoyote katika dunia hii, na mja huyo wa uhibbu an arhama, nikawa nataka kumrehemu mja huyo kwa kumtia peponi, simuondoshi katika dunia hii hatta uwafiyahu bikulli sayyi'atin kana amilaha, mpaka nimlipe kwanza kwa kila ubaya ambao alikuwa akiufanya, nimlipe imma sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, au ikdaran fi rizqihi, au nimpe kupungua kwenye riziki zake, au musibatan fi badanihi au waladihi au ahlihi, au nimpe msiba tu katika mwili wake, mwanawe au watu wake. Nitamfanyia haya hatta idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, mpaka likibakia kosa moja halifutiki kwa yote hayo, kubwa mno kosa hilo. Wakati huo sasa, kama halikufutika kosa hilo kwa mambo yote hayo, shaddadtu alaihi sakaratul maut, nitamfanyia ugumu na uzito wa sakaratil mauti, hatta yalqani, ili aje akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku alivyozaliwa na mama yake, mweupe hana dhambi. Kwa hali hiyo, mja Mwenyezi Mungu ukiyaona mambo yanakupita yanakufika fika, maradhi mara hivi mara hivi, usiyahisabu kuwa ni mabaya matupu, mengine yanakuwa ni tahurun, kisafisho chako cha madhambi insha Allah. Na hata ukimwendea mgonjwa kumkagua, basi mwambie la baasa, hakuna ubaya ulionayo, tahurun insha Allah, hicho ni kisafisho cha madhambi akipenda Mwenyezi Mungu vile vile. Yategemea imani yako utakavyokuwa na umadhubuti wako utakaokuwa nao. Hukufuru, humshirikishi Mwenyezi Mungu, unabaki kwenye imani huku kumdhania Mwenyezi Mungu mazuri tu, mazuri tu, humdhani vibaya kabisa kabisa. Mtume akawa anaomba Allahumma hawwin alayya sakarati lmauti, wa yaqulu subhanallah inna lilmauti la sakaratun. Arrasulu, huyu ni mjumbe Mwenyezi Mungu, khairu khalqillah, ni mbora katika viumbe Mwenyezi Mungu vyote. Yasalu llaha, anamuomba Mwenyezi Mungu an yuhawwina alayhi sakarati lmauti. Famadha nasna'u nahnu, tutafanya nini sisi? Waqad wasafa lana Amr ibn al-As, hali ya kuwa eneo hilo la sakaratul mauti katusifia sahaba wa Mtume Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Ametusifia kwenye sakaratul mauti Amr ibn al-As. Ma huwa al-mautu, ni kitu gani mauti? Baada ma mata, alipoondoka duniani Amr ibn al-As, waraahu ibnuhu Abdullah fil manami, na akamuona mwanawe akiitwa Abdallah usingizini, kamuona babake. Alipomuona akazungumza, Abdallah akamwambia baba yake, faqala lahu ya abati, e baba, laqad kunta tatamanna, baba nakumbuka ulikuwa unatamani wewe, wa anta hayyun, wakati uko hai ukitamani, tatamanna ahadan, aweko mtu yoyote, yasifu laka almaut, akusifie mauti yakoje. Sasa wakad dhuktahu, ushayaonja baba mauti, na mie mwanao nakwambia, fasif li almaut, nisifie mauti babangu, njieke tayari na mimi niyajue angalau kidogo, japo kuwa thuluthi moja nipate. Faqala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As akamwambia, naam mwanangu, kaa tayari, kama una kalamu andika, kuna mambo makubwa sana kwenye mauti. Ya Abdullah, ajiduni, najiona mimi wakati ninatoka roho, au raaituni, au najiona mimi fi sakarati lmauti kaanna samaa, wakati ule najiona kama kwamba mbingu zote saba kad intabaqat ala al-ardi, zimeambatana na ardhi pamoja zote, na mimi niko katikati pale. Mbingu saba zote zimeshuka chini, halafu zimekambatana na ardhi chini, na mimi niko kwenye ardhi ile. Sasa nifikirie nikoje pale wakati ule. Wakaanni, na kama kwamba mimi atanafasu min thuqubi ibra, natoa pumzi na kuzivuta kwenye tundu ya shindano, sizipati namna kama hiyo. Hata kama nitawekea oxygen puani sipati kitu.
La tatu, wakani usfurun, na kama kwamba mimi ni kidege kidogo, ala miqlati zaitin, niko juu ya kikaangio, ndani yake mna mafuta ya moto yamekaangwa, kwa kukaangia samaki au kupikia badia au kufanya, niko mimi kama kidege kidogo kwenye karai la frying pan, niko pale ndani yake mimi. Araaitum zaita, si mmeyaona mafuta binadamu, alladhi yudau ala nari, mafuta yakiwekwa jikoni kwenye karai yanakuwaje? Mafuta hayo liyulqa bihi alashya, ili yatiwe vitu kama maandazi au nini, yatiwe ndani yake mle. Amru yakulu, Amru nasi anasema kaanni usfurun, wallahi kwenye sakaratul mauti nilijiona kama ndege mdogo, ala miklatin, niko kwenye kikaangio, yaghli, najiona ninatokota, la huwa ya kama usfuru mdogo kabisa, niko pale nachemka chem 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 chem. La huwa yatiru fayanju, ndege huyo haruki, uwezo hana tena, akaokoka pale pahala. Wala huwa yamutu, na hafi, fayastarih, ila kapumzika. Hadha huwa almautu, na hayo ndo mauti yenyewe alivyo. Mshairi anasema almautu ka'sun, mauti ni kinywaji, wa kullu nnasi sharibuhu, na watu wote watakunywa juisi hiyo. Ya laita ilmi, ya laiti ilmu yangu, baada almauti, baada ya kufa kwangu, madaru, nyumba gani ninakwenda kuishi mimi? Addaru daru naimin, nyumba itakuwa ni nyumba ya neema. In amilta bima yarda lilahu, kama umetenda mambo ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, nyumba itakuwa nyumba ya neema kwa hakika. Wa in khalafta, kama umekwenda kinyume, fannaru, nyumba ni moto tu. Huma mahallani, hayo ni mahala mawili. Malil mar'i, hana mja, ghairuhuma, pahala pengine sio hapo pawili. Fandhur linafsika, basi angalia binadamu kwa nafsi yake, kwa nafsi yako. Ayu dari takhtaru, ni nyumba ipi utaichagua wewe? Ma lilibadi siwa lfirdausi, hakuna kwa waja wa Mwenyezi Mungu isipokuwa pepo ya Firdausi. In amilu, kama wametenda mema, lakini wa in hafau, na hata kama wameteleza mara moja moja, hafwatan, kwa mtelezo wa madhambi, farabbu ghaffarun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuta madhambi sana vile vile. Wakiwa tayari kurejea watamkuta Mwenyezi Mungu Ghaffaru, na Mwenyezi Mungu anasema wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na mimi ni msamehevu kwa kila aliyeamini na akafanya mema kisha akaongoka, atanikuta msamehevu mimi. Allahumma hawwin alayya sakarati almauti, Mtume naomba dua hiyo. Watabki Fatimatu, mwanawe Fatma analia. Walam yakun maa rasuli, hapajakuwa na mwingine mle chumbani siwaha, isipokuwa alikuwa yeye peke yake. Tabki az-Zahratu, analia Fatimatu az-Zahra, na katika kilio chake kama ni mwanamke na wakati wa fadhaa kama ule aliponyokwa na maneno. Watakulu, akawa anasema wa karbahu ala karbika ya abatahu, msukosuko leo, tabu gani anayopata baba yangu hivi sasa? Wayaqulu alhabibu laha, bwana mtume anamtuliza anamwambia, ya Fatimatu, ewe Fatima, la karba ala abiki ba'da alyawm, hakuna tena msukosuko wa babako baada ya siku ya leo. Mimi ninakwenda sasa kwenye ule arrafiqi al'a. Wayaslimu ruh, ikanyenyekea roho ala khaliqiha, juu ya muumbaji wake. Wayanamu tahta atbaqi turab, mwisho wa binadamu ndio huo, analala mjumbe wa Mwenyezi Mungu chini ya tabaka za michanga. Na hapo ndio Mwenyezi Mungu alipopataka kwa waja wote. Makafiri wanawaweka viwiliwili vya watu wao, si katika njia njema, si katika kitu kizuri. Waislamu wasije wakafata, maana Waislamu wana hatari, wanalifata kila jambo la makafiri. Lakini sisi tumewekewa kuzikana kwenye ardhi, ndiyo pahala penyewe. Sitara ya mwili wa Muislamu ni kuzikwa kwenye ardhi. Ilimpitikia Bi Fatma wakati Mtume kishazikwa, wanarejea mazikoni masahaba. Watakulu Fatimatu ya Bilalu, Fatma anamwambia Bilali, kaifa tawwa'at lakum, ay kaifa sawwalat lakum anfusukum, vipi zimeona sawa sawa nafsi zenu, antadau rasulallahi fi turabi, kwenda kumweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye mchanga chini kamfukia nyie. Kafadhaika maskini. Na si peke yake, kuna kina Saidina Umar walifadhaika vile vile, wanasema hadharani kwenye membare, nitakayemsikia anasema Muhammad kafa namkata kichwa. Wamefadhaika watu mpaka Qur'an wameisahau watu. Fayaqulu laha Bilal, Saidina Bilal anamtuliza Bi Fatma, anamwambia ya raihanata rasulillah, ewe manukato mema ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhi ba'atha abaki bilhaqi, naapa kwa yule ambaye kampeleka baba yako kwa jambo la haki. Lau istata'na, tungekuwa tunaweza sisi masahaba tunavyompenda yule mtume wetu, kama tuna uwezo an narfa'ahu, tumnyanyue ila samaa, tumtunduke mbinguni ili tumuone tu maisha, la fa'alna, wallahi tungefanya hivyo sisi. Walakin kaifa, lakini kwa nini tufanye hivyo? Waqad anzala Allahu ala abiki qur'anan, na ameteremsha Mwenyezi Mungu juu ya baba yako Qur'ani. Qur'ani hiyo yutla ila yaumil qiyama, inasoma mpaka siku ya kiyama. Fayaqulu fihi, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani hiyo, minha khalaqnakum, katika ardhi hiyo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni mkifa. Wa minha, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndipo pahala ambapo nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoweni tena kwa mara nyingine vile vile. Fatma anasemaje? Akamwambia basi sina maneno, imenipitia ile aya, nimeshaisahau mimi, ni fadhaa kubwa hii, basi sina maneno bwana. Ayuha alikhwatu alaizza, enyi ndugu watukufu, hii ndiyo hali yetu binadamu tulionayo, safari yetu tuko namna kama hiyo, na huenda ikawa yametupitia upande mambo haya, ikawa hatuyataji hatuyakumbuki, kila mmoja kashughulika na mambo ya kidunia. Kwa hakika turejee sasa, Mtume katutaka akthiru, fanyeni wingi sana enyi wafuasi wangu, min dhikri hazimi ladhati, kujikumbusha na kitu chenye kuvunja utamu wa uhai. Almautu, mauti, yatajeni kila siku kila siku, mkikutana waidhianeni hayo kila wakati mambo hayo, kwa sababu hili jambo linakuja ghafla sana. Wakati ule ambapo umeona wewe kwamba hakuna dalili yoyote ya kifo, ndipo inapokuja jambo lenyewe. Kwa kila wakati ujiweke tayari tu na ujiulize, kweli mimi nishakuwa ninapenda kukutana na Mola wangu hivi sasa? Na Mtume anasema man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote atakayekuwa tayari anapenda mkutano na Mola wake, na Mwenyezi Mungu atamkuta anapenda kukutana naye vile vile. Walakin man kariha liqaa Allahi, ukijikuta unachukia chukia kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, basi kuna walakin, lazima kuna mambo hujaacha bado. Wa man kariha liqaa Allah, na mwenye kuchukia mkutano na Mwenyezi Mungu, kariha Allahu liqaahu, huchukia Mwenyezi Mungu vile vile mkutano na yeye. Ayuha alikhwatu ala'izza, wa a'udu min hunaka ila huna, narejea kwenye safari hiyo mpaka kufika hapa tena. Wama adraka ma huna, na nini kimekujulisha hapa ni wapi ndugu Muislamu? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo kilichoasisiwa na Nabii Muhammad. Ndivyo alivyokuwa nakaa na masahaba wake kuzungumzia na mambo haya. Masahaba walikuwa wanakaa mbele ya Mtume, utadhani kwenye vichwa vyao juu pana ndege katulia, wanataka wamkamate, na wakitikisika ndege ataruka. Wanapozungumza mambo kama haya, anakuwa hapana mchezo. Shaitani anakuwa hawezi kuingia, na malaika wanakuwa wamezunguka barabara pale pahala. Faida tupu hupatikana akikaa nao masahaba wake Mtume kama hivi. Na alikuwa anasema Mtume kila mara, yakulu alhabibu albirru la yabla, jamani wema hauozi, lakini wadhambu la yunsa, na dhambi pia haisahauliwi, usisahau. Wadayanu la yamut, na yule Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta, basi fanya kama upendavyo mja. Kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa, utavyokopesha utalipwa. Wabilkaili alladhi takilu, na kwenye kile kipimo ambacho wewe unawapimia watu, tuktalu, kitapimwa juu yako vile vile. Wayaqulu aidan, na pia Mtume akisema, Kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ana tabia ya kimaumbile ya kukosea, hakuna aliyekamilika hata mmoja. Alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu anao Mwenyezi Mungu pekee yake. Kullu ibni adama khata'un, lakini wa khairul khata'ina, wazuri wakoseaji, atawabuna, ni wale wenye kurejea haraka haraka wakafanya toba kwa Mola wao, hawaendelei tu katika madhambi. Mara mu'min akijikwaa basi hushtuka, halafu akaelekea kwa Mola wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi saa rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ahyina ala kalimati at-tauhid wahshurna ala kalimati at-tauhid. Allahumma amitna ala kalimati at-tauhid wahshurna ala kalimati at-tauhid. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك برحمتك يا أرحم الراحمين. وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
الله يخليك، الله يخليك يا شيخ، الله يخليك.
سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
ما شاء الله.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
الله يرضى عليك، الله يفتح عليك يا شيخ.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم، قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم